Msikilizaji, watu wengi tunafahamu ahadi ni kitendo cha kuwekeza kitu, iwe kwa maneno ama kwa maandishi, ukimaanisha kwamba utakuja kutekeleza kwa siku zijazo au masaa yajayo. Wahenga wanasema ahadi ni deni, wala hawajakosea. Na hii hutokea pale mtu anapoahidiwa jambo na lisipotimia, inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Wapo ambao hutekeleza ahadi zao na wengine wanasaliti na kupelekea mtafaruku mkubwa kutokea. Ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 12, katika kijiji kimoja alikuwepo msichana wa makamo kiasi cha miaka 27. Msichana huyo alikuwa akiitwa ANAYA. Binti aliamka haraka akachukua ndoo za maji kwa ajili ya kuwahi kisimani kuchota maji. Katika kijiji hicho palikuwa na uhaba wa maji. Maji yalikuwa yakipatikana sehemu ya mbali kidogo na hapo nyumbani. Watu wengi walilazimika kuamka mapema kwa ajili ya kuyatafuta na kuyafuata huko yanakopatikana. Basi ANAYA alikuwa miongoni mwa watu hao. Aliamka na kuondoka pia. Kufikia saa 4 asubuhi binti alikuwa ameshamaliza na alibahatika kupata ndoo 5 ambazo kwa familia yake iliwatosha kabisa. ANAYA alikuwa akiishi na wazazi wake pamoja na kakake aliyeitwa Masudi mwenye umri wa miaka 30. Sasa aliporudi nyumbani ndipo siku hiyo alimkuta kakake ambaye aliitwa Masudi akiwa anatengeneza kitu kama toroli hivi. "Hey kaka jamani, kweli umeamua? Acha tu mdogo wangu, nimelala naota ujue. Hili toroli litatusaidia katika kuchota maji. Nataka kuitatua hii changamoto, alafu mwezi ujao naoa. Kwa hiyo sihitaji wifi yako apate shida, najiandaa mapema." ANAYA kuambiwa vile akatabasamu. Baada ya kuona kaka yake huyo anaonyesha kumjali mkewe ajaye. ANAYA aliingia mpaka ndani chumbani kwake. Alipofika alifunua godoro lake, kuna karatasi aliitoa. Ile karatasi aliifungua akatoa picha moja. Ile picha walikuwepo watu wawili, alikuwepo yeye pamoja na kijana mmoja. ANAYA aliitazama ile picha, mara ndipo machozi yakaanza kumtoka. Salim, Salimu wangu, pacha wangu, mwaka wa 4 huu nakusubiri. Uliniambia ahadi yetu haitavunjika, na wewe unakwenda kupambana kwa ajili yangu. Kama kaka anavyojiandaa kwa ajili ya mkewe, naamini na wewe unapambana bado kwa ajili yangu. Sichoki kukusubiri, naamini utakuja. Alijisemea ANAYA, ndipo pale pale alianza kukumbuka miaka kadhaa nyuma ilivyokuwa. Alikuwa na mpenzi wake aliyeitwa Salim. Sababu ya wao kupendana awali ni kutokana na kwamba walikuwa karibu sana. Walisoma darasa moja mpaka walipomaliza elimu ya kidato cha pili na wote waliishia hapo. Hali ya maisha ya kijijini ilipozidi kuwa mbaya, ndipo Salimu alimfuata mpenzi wake huyo ambaye ni ANAYA, akamwambia, "ANAYA, kuna kitu nataka kukwambia, japo najua kwanza itakushangaza sana." "Jambo gani tena mpenzi?" Kiukweli siridhiki na maisha ya hapa kijijini. Naumia sana pale ninapokuona unalima mashambani huko kwenye mashamba ya watu kwa ajili ya kupata kipato. Mimi ni mpenzi wako, lakini sina uwezo wa kukununulia hata kanda mbili. Kiukweli naumia sana. Nimewaza nikaona acha niende mjini nikatafute maisha. ANAYA alishtuka kusikia vile. "Hapana, unaongea nini Salimu? Unajua fika siwezi kukaa mbali na wewe. Hapana. Maisha haya ndo yametukuza na nimeridhika nayo, siwezi kuwa mbali na wewe. Tumekubaliana tufanye kazi kwa bidii, tuweke akiba yetu ili mwakani tufunge ndoa." ANAYA, najua hilo. Lakini kama mwanaume ambaye nakupenda, naumia kuona eti mpaka harusi mpenzi wangu ukahangaike kufanya kazi, tena kazi ngumu, hali ya kuwa mwanaume wako nipo. Sijaridhika kuona ANAYA wangu unaishi haya maisha. Nipe muda nikapambane, nikishindwa basi, lakini nikifanikiwa itakuwa furaha na hautoamini. Hapana Salimu, usiniache, usiniache na kuomba. Nimeridhika na haya maisha. Nakuomba tafadhali, tafuta maisha tukiwa wote hapa pamoja. Tutalima kwa bidii, lakini usiniache pacha wangu tafadhali. Hakuna ANAYA bila Salimu, na kuomba. Alilia binti, ndipo Salimu hakuwa na namna ya kumbembeleza.
Alimbembeleza ANAYA kwa kumkumbatia. Eneo hilo walilokuwa wamekaa ni eneo la mashambani ambapo hapakuwa na watu ambao walikuwa wakipita. Siku ile kwa mara ya kwanza wawili hao walikumbatiana kwa hisia mpaka wakafikia kupeana mahaba ya aina yake. Sasa baada ya kumaliza hilo, Salimu alimsindikiza ANAYA mpaka karibu na kwao, huku binti akiwa na aibu hata ya kumtazama Salimu wake usoni kwa kile ambacho kilitokea kati yao. Siku iliyofuata asubuhi, ANAYA alikuja kuamshwa na kaka yake, ndipo akapewa barua ambayo aliambiwa imetoka kwa Salimu. ANAYA alipokea ile barua akaifungua na kuisoma. Wangu ANAYA nikupendaye. Najihisi uchungu sana kuandika hii barua na ninajua utaumia sana na kuomba ujikaze kwa hili. Nimeondoka na kwenda kutafuta maisha. Sijui nitafikia wapi, nitakula wapi, ni siri ya Mwenyezi Mungu. Sitasahau furaha niliyoipata jana kwako na ndio imenipa nguvu ya kwenda kupambana uishi kwa raha. Nisubiri ANAYA, nitarudi, napambana, nisubiri mpenzi wangu. ANAYA alipiga kelele baada ya kuisoma ile barua. Alitoka nje na kukimbia mbio mpaka katika kinyumba ambacho alikuwa akiishi Salimu. Alikuta mlango umefungwa na ndipo binti alianguka chini na kupoteza fahamu. Wazazi wake walikuwa wakimfuatilia baada ya kumuona jinsi alivyotoka nyumbani mbio mbio. Wanakijiji wengine walijaa pale nje kwa Salimu baada ya kumuona ANAYA ameanguka. ANAYA aliumwa kwani hakukuwa na hata mawasiliano ya kusema kwamba labda atazungumza na Salimu. Ilimuia vigumu sana na ilichukua muda kukaa sawa. Basi ANAYA alikumbuka hayo na ndipo akaikumbatia ile picha ambayo aliitoa kwenye ile karatasi. Ulinipa mapenzi ambayo sitosahau Salimu, na kuombea heri huko ulipo na urudi. ANAYA wako nipo na kusubiri. Alijisemea huyo binti kisha akaiweka ile picha chini ya mto. Basi upande wa pili katika jiji la Dar es Salaam alikuwepo tajiri mmoja aliitwa Mr. Phineas. Siku hiyo tajiri huyo nyumbani kwake palikuwa na shamra shamra za hapa na pale. Shamra shamra hizo zilikuwa ni za harusi ya binti wa Mr. Phineas. Wageni mbalimbali walimiminika katika nyumba hiyo kwa ajili ya kushiriki harusi hiyo. Sasa alikuwepo mwanamama mmoja, ni dada wa Phineas, alimfuata kaka yake. Kaka, mbona naona sasa watu wanamiminika katika hii harusi? Wengine kwa muonekano tu ni wazi hawajaalikwa. Ah, acha waje wafurahi. Eh? Nimejiandaa na kama watu watakuwa wengi, chakula kitazidi kuandaliwa hotelini. Ni siku ya muhimu sana leo, namuozesha binti yangu Faima. Natamani mama yake angekuwepo katika siku hii na angefurahi sana. Ni kweli kaka, lakini usijali. Alimwacha mtoto akiwa mdogo sana. Alivamiwa na kuuawa, lakini si haba, maana mtoto naye alibaki. Tunashukuru hata kwa hili, na leo tunaozesha pia. Haya, sawa, sisubiri. Acha nikamwone binti yangu nimpe baraka zake. Na wewe shangazi yake pia unatakiwa uende, maana umemlea. Mumeo akifika hapa hatutapata hiyo nafasi. Ni kweli kaka, haya twende. Walifurahi wawili hao. Katika jumba la kitajiri kulikuwepo chumba kimoja ambacho ndicho alichokuwepo mrembo aliyeitwa Faima. Binti alikuwa ni mweupe kama mzungu, mwembamba na mrefu. Alivaa gauni pana lililoenea nusu ya chumba chake. Hakika binti alipendeza sio kawaida. Punde waliingia sasa baba pamoja na shangazi. Binti alikuwa akiongea na simu, ndipo kuona wazazi wake alikata simu. Hey bibi harusi, unazungumza na nani jamani? Leta simu yako nikae nayo mimi shangazi yako. Shangazi jamani. Ndo anatoka saluni sasa, wanaanza kuja, anasema anatamani hata apaye afike hapa. Wow. Kwa urembo huo ulionao binti yetu, lazima apagawe. Haya. Sisi kama wazazi wako tunataka kukupa nasaha mbalimbali. Binti alikaa kwa makini sasa kuwasikiliza wazazi wake hao. Binti yangu mrembo, huwa nikikutazama taswira inaenda kwa mama yako kabisa. Alikuwa mweupe pe kama mzungu. Nilikuwa kila mahali ninapopita naye watu wanamtazama. Sasa na wewe ndivyo ulivyo binti yangu. Nipo hapa kama mzazi wako, nakupa baraka zangu katika ndoa yako.
Ukawe mke mwema, umpende kwa dhati mumeo kama mama yako alivyokuwa akinipenda mimi. Ndoa hujengwa kwa upendo mwanangu, hakika na ikawe heri. Faima alimkumbatia babake huku machozi yakimtoka. Ndipo shangazi yake naye aliyeitwa Bi Kisura akawahi kumfuta machozi. Mwali wangu jamani, makeup ya gharama hiyo sitaki kuiharibu kwa machozi. Haya, nyamaza mama. Sasa nadhani sina mengi. Na mengi tulikuambia kwenye kitchen party, kwa hiyo naomba ukayazingatie. Kikubwa nakupa baraka kama mama yako na pia kama shangazi yako. Ukae na ukawe mke mwema huko, naomba usiniangushe. Faima alionyesha tabasamu na ndipo akamkumbatia shangazi yake pia. Katika apartment moja iliyopo maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam, ndipo aliishi mwanamama mmoja tajiri kweli kweli. Mwanamama huyo alikuwa amesimama katika kioo ndani akitazama maji ya bahari, lakini akionekana kuwa na mawazo kweli kweli. Punde alifika kijana mmoja mtanashati amepanda hewani si haba, akamsogelea mwanamama huyo. Mama, nakwenda sasa. Sawa, asante sana Salim kwa kazi ulionifanyia. Hakika leo Mr. Phineas atapata pigo kwa mara nyingine tena. Mama, nilitamani sana kujua ni kwa nini tulifanya yote hayo. Kuahidi ndoa na siku ya ndoa ndo ukaniambia nisifike. Salimu, ni kwa sababu ya mapenzi. Ni mapenzi ndio yamenipelekea mimi kufanya haya yote. Nilipendana sana na Mr. Phineas. Tulipanga ahadi nyingi. Alikwenda kusoma nje, nikamsubiri. Alipokuja akaniona mimi sifai tena. Kaniona sina hadhi yake, kaniacha. Muda mrefu nilikataa wanaume wengi kwa sababu yake. Akaja kunilipa kwa kuoa mwanamke mwingine mweupe mzuri. Mimi tena akaniona mbaya. Hakika sikuweza kuyavumilia hayo maumivu. Ndiyo maana na mimi nikalipa kisasi. Na leo binti yake ataumia kama alivyoniumiza mimi. Nakusihi hata wewe Salim, tekeleza ahadi yako kwa mwanamke wako ambaye anakusubiri. Na sio kuhadaika. Haujui kule anakosa mangapi kwa ajili yako. Hii siku muache binti wa kitajiri kule akilia na kusaga meno. Wewe nenda kampe faraja mwanamke uliyemwahidi. Pitia dukani kamnunulie vitu vizuri na mimi nawasubiri. Asante sana. Sikutegemea kama ningekuja na kukupata mama kama wewe. Hakika umenibadilishia maisha yangu. Leo narudi kijijini nikiwa na furaha tele. Nilikuahidi tokea siku ya kwanza na kuchukua pale stendi ya mabasi miaka 4 nyuma kwamba utaishi vizuri endapo utanifanyia kazi yangu vizuri. Ndivyo ilivyokuwa. Nimewaandalia pa kuishi, nenda na wasubiri. Basi Salimu alimshika ule mama miguu kama ishara ya kumpa heshima na kisha akamkumbatia na kuondoka. Naam msikilizaji, tunakutana na kijana Salim ambaye bila shaka tulimsikia akizungumziwa kule kijijini na binti ANAYA. Salimu alikuja mjini kutafuta maisha na ndipo baada ya kuhangaika wiki nzima akizunguka katika kituo cha mabasi, bahati ilimwangukia kukutana na mwanamama tajiri aliyeitwa Biradhia. Kwa wakati huo Salimu alikuwa akijichanganya kama vijana wenzie kufutafuta magari, ndipo alifikia gari la mwanamama huyo. Biradhia alipomwona tu alimuhitaji na kuna kazi aliahidi kumpa kwamba akiitimiza kama atakavyo basi ataishi kwa raha sana. Kazi hiyo ilikuwa ni kumwingia kimapenzi binti wa kitajiri Faima na kuhakikisha mpaka wanafikia katika ndoa. Biradhia alimwandaa ipasavyo Salim kiasi kwamba mpaka muonekano wake wa kijijini ulipotea na akawa mtanashati. Alianza kumfuatilia binti Faima tokea akiwa chuo na mpaka alipomaliza. Walifanikiwa kuingia katika mahusiano. Hapo binti alionyesha kabisa kumpenda Salimu. Miaka 4 iliyopita ndipo walifika maandalizi ya kufunga ndoa. Lakini sasa siku hiyo ya ndoa tunaona kwamba ni kama Salimu hana mpango kabisa wa kwenda kumuoa, kwa maana kazi aliyotakiwa kuifanya ameikamilisha. Kazi ya kulipa kisasi kwa mwanamama Biradhia ilikamilika na sasa aliondoka kurudi kijijini. Basi muda ulizidi kwenda msikilizaji, upande wa Mr. Phineas wakiwa wanamsubiri bwana harusi tayari kwa ndoa kufungwa. Hakukuwa na dalili ya bwana harusi kufika.
Watu ilibidi waanze kula chakula ili wasizidi kupoteza muda, lakini mpaka wanamaliza hakufika bwana harusi. Bibi Faima moyo ulimwenda mbio, tumbo likawa linamuuma. Ndani pakawa hapakaliki tena. Kila wakati alikuwa akimpigia simu Salimu, lakini simu ilikuwa haipatikani kabisa. No. No my love, pokea simu mume wangu mtarajiwa, umekuwaje? Nini kimekupata? Binti jasho zilianza kumtoka licha ya kuwa alikuwa chumba ambacho kina AC. Bikisura naye alimfuata kaka yake Mr. Phineas. Kaka, tokea saa 7 tunajua bwana harusi anakuja na sasa hivi ni saa 11. Mbona balaa hili jamani? Alafu hata hapatikani jamani, jamani, jamani. Nashindwa kulipokea hili dada yangu. Hakika kama bwana harusi hatofika sijui nitakuwa katika hali gani dada yangu, sijui kiukweli. Ah, mtihani huu walai tena mtihani kaka. Twende kwanza huko chumbani kwa Faima nikamuone mwanangu. Ilibidi waelekee chumbani kwa binti. Wakati huo watu nje walikuwa wakiulizana kwamba kuna nini, muda unaenda na hakuna ndoa wala kitu gani. Phineas alikosa hata cha kujibu. Kwanza aliona akamuone binti yake kwa hali aliyokuwa nayo. Walimkuta Faima akiwa analia, binti anapiga simu haipatikani. Baba, mme wangu baba. Sijui amepatwa na nini mme wangu baba, ah? Phineas alimkumbatia binti yake kwa jinsi mwanae alivyokuwa akilia. Hata yeye pia machozi yalikuwa yakimtoka. Wakiwa hapo ndipo mara aliingia msichana wa kazi akiwa ameshika barua. Bosi, hii barua imeletwa na dereva wa bodaboda akasema nikupatie wewe. Phineas alipokea ile barua, alifungua na kuisoma ambapo ilikuwa imeandikwa, pole kwa maumivu mlionayo leo. Hakuna mwanaume anayekuja kuoa hapo. Walau tugawane maumivu ambayo nimeyabeba kwa miaka 30 iliyopita. Wako Radhia. Phineas alishtuka mpaka ile barua ilimwanguka. Haraka alitoka nje walau amuone hata huyo ambaye ameleta hiyo barua, lakini hakubahatika. Barua ile ndipo iliokotwa na Bikisura akaisoma pamoja na Bibi Faima. Wote walishtuka. Faima hakuweza kuyabeba maumivu, alianguka na kupoteza fahamu. Na sasa walipata uhakika kwamba hakuna harusi kupitia ule ujumbe. Bikisura ilibidi haraka aite wafanyakazi waje kumpatia huduma ya kwanza Faima. Wakati huo Phineas naye alifika mpaka nje na kukimbia. Walau aione hata hiyo bodaboda, japokuwa hata kwa uso hamjui, lakini alitamani kumuona, alichanganyikiwa. Ilibidi marafiki zake ambao walikuwa nje walipomuona alivyokuwa, walimfuata na kujaribu kumtuliza. Ndugu, tuambie tujue tunafanyaje jamani, mbona unatuweka njia panda? Aliuliza Mr. Haji, rafiki wa karibu sana na Phineas. Aliwaelezea hali halisi wenzake hao na Mr. Phineas alikuwa akilia kupita kiasi. Hakika yalikuwa ni maumivu yasiyoelezeka kwake. Hali ilikuwa mbaya zaidi kwa bibi Faima, alikuwa akizinduka na kuzimia tena mpaka alipelekwa hospitali kwa matibabu. Binti alikuwa kila akikumbuka kwa muda aliokuwa na Salimu katika mahusiano mpaka wakaingia katika mipango ya ndoa, lakini mwisho wa siku Salimu kamwacha kwenye mataa siku ya harusi. Na mbaya zaidi alijua kwamba ni mpango, ina maana kwa muda mrefu alikuwa akidanganywa. Aliumia sana. Siku iliyofuata asubuhi majira ya saa 5, ANAYA alikuwa zake nyumbani kwao. Alishachemsha mihogo na kukaa na wazazi wake tayari kwa kunywa chai. Walikuwa wakizungumza kwamba kuna mtu ana shamba lake akihitaji kulimiwa, kwa hiyo wale chakula kisha waende kibaruani. Walikubaliana wote wakaendelea kunywa chai, lakini punde alifika kakake ANAYA ambaye aliitwa Masudi, tena akiwa mbio mbio anahema sio kawaida. ANAYA, ANAYA, njoo twende, unaitwa mdogo wangu. Naitwa? Na nani? Salimu. Salimu amekuja. ANAYA alishtuka mpaka kigugumizi. Haraka aliinuka na kutoka kuelekea nyumbani kwa Salimu. Lakini kumbe Salimu hakuwa mbali. Mara tu baada ya binti kutokeza kwao, alimuona na kweli alikuwa ni Salimu. ANAYA machozi yalimtoka. Wakati huo Salimu alinyoosha mikono ishara ya kumkumbatia ANAYA wake huyo. Binti alimkimbilia na kumkumbatia. Wakati huo wanakijiji waliokuwa sehemu hiyo kwanza walisimama kumtazama Salimu jinsi alivyorudi. Hata wazazi wa ANAYA nao hawakuamini macho yao.
Ni miaka 4 ilipita, hatimaye Salimu amerudi akiwa amependeza kweli kweli. Habari za siku Anaya wangu. Furaha yangu imekamilika sasa kukuona upo mzima. Siamini jamani. Yaani najihisi kama nipo ndotoni. Yaani kila siku nilikuwa nikiangalia picha yetu tuliyopiga miaka 5 iliyopita. Sijategemea kama nitakuona tena Salimu wangu. Basi walikumbatiana. Kisha ndipo wakashikana mikono kuelekea nyumbani kwa kina Anaya. Palibakia gumzo, majirani na baadhi ya marafiki wa Anaya. Ilikuwa ni gumzo. Ama kweli hatukutegemea jamani kama huyu mkaka angerudi. Hebu angalieni alivyokuwa mzuri. Acha tu. Ila Anaya akavumilia sana. Anastahili hili kwa kweli. Stori ziliendelea huku habari kuu ikiwa ni ujio wa Salimu kijijini ambao uliwashangaza wengi hakika. Ilikuwa ni siku ya furaha isiyo na mfano kwa bibi Anaya. Mchana ulipofika, Salimu alitoa kiasi cha pesa na bibi Anaya alikwenda kununua vitu kwa ajili ya kupika. Siku ile walikula nyama za kutosha. Nashukuru sana Salimu. Umebarikiwa moyo mwema sana kama hayati baba yako na mama yako. Haikuwa rahisi kumkumbuka Anaya miaka 4. Huko bila shaka umekutana na wanawake wazuri wa kila aina, lakini bado ukamkubali Anaya. Alizungumza babake Anaya, ndipo Salimu alikuwa akifurahia tu. Ni kweli baba, kule mjini kuna wanawake wa kila aina, lakini moyoni mwangu nilishamhifadhi Anaya wangu, hivyo nilijikita kupambana ili aje aishi maisha mazuri kama nilivyomwahidi. Hatimaye nilifika mjini nikahangaika mwanzo, lakini nilibahatika. Nilimpata mwanamama tajiri ambaye ndiye aliniajiri katika kazi zake mbalimbali. Nafurahi sana. Hongera, basi sisi hapa tunakusikiliza wewe tu. Anaya wako huyu hapo ni mzima kama unavyomuona, amejitunza kabisa. Sasa tunakusikiliza wewe. Kiukweli baba, sina kingine ninachohitaji zaidi ya kuoa. Namtaka mke wangu Anaya na nataka niondoke naye. Wazazi walifurahi kwa ile kauli, hata binti Anaya machozi ya furaha yalimtoka akajinamia chini. Ah, mashallah kijana wangu, dini inatuambia jambo la heri halitakiwi kucheleweshwa. Tupo tayari muda wowote utakaosema. Sawa, nadhani sasa niende kuzungumza na mjomba wangu mzee Maboko na afuate taratibu. Nadhani siku 3 mbele naomba nioe. Hilo limepita mwanangu. Ah? Baba Anaya, mimi naozesha jamani mimi. Alifurahi sana baba Anaya. Salimu baada ya kumaliza kupata chakula cha pamoja, aliacha pesa kiasi cha shilingi 100,000 kwa wazazi wale kwa ajili ya matumizi yao madogo madogo. Wazazi walifurahi sana na walimshukuru sana Salimu. Baada ya hapo ndipo Salimu aliaga kwa ajili ya kwenda kwake kupumzika na pia azungumze na mjomba wake. Bibi Anaya aliinuka kutaka kumsindikiza mpenzi wake huyo, lakini mama yake alimzuia kwa kumshika mkono na kuingia naye ndani. Kaka yake Anaya ambaye ni Bwana Masudi ndiye ambaye alimsindikiza Salimu. Anaya alifika ndani na mama yake na ndipo alizungumza tena. Najua ulitaka kumsindikiza, lakini hapana, ameshakuwa mchumba na muda si mrefu anakuoa. Sasa unapaswa uanze kupotea machoni mwake mpaka siku ya harusi. Jamani mama, mtu ndiyo kwanza amekuja leo. Naomba nikaonane naye mama, nina mengi ya kuzungumza naye. Ni sawa, lakini siku si nyingi anakuwa mumeo, mtaongea yote hayo. Nashindwa kuvumilia mama, lakini ndo ujikaze mwanangu. Ndoa ndoa. Yaani hapa niteremke kijiji cha pili kwa shangazi zako, nianze kutoa taarifa, mambo yamenoga mwanangu. Nina furaha sana mama yangu, siamini kabisa macho yangu jamani. Nilisemwa sana na wenzangu kwamba Salimu hatorudi tena, na waliniambia ni kama nasubiri meli uwanja wa ndege. Lakini nashukuru mama, yani nina furaha sana mwanao leo. Hiyo furaha uliokuwa nayo mwanangu ni ya kwetu sote, wala sio ya kwako wewe peke yako. Haya, kaa ndani. Kaa ndani kwanza, tulia hapa sawa? Nitawaambia mama Asha na Makatuma ili waje wakusindike ndani rasmi.
ANAYA alibaki ndani huku akiwa na furaha ya ajabu. Sasa upande wa mjini alikuwepo Mr. Phineas nje ya hospitali akiwa amekaa. Binti yake hali bado ilikuwa mbaya. Bikisura naye alimfuata kakake wakakaa pamoja. Kaka, yaani hata sielewi jamani. Afadhali wangekwepo hata wazazi wetu wakafanya tambiko, si kwa hili balaa jamani. Haya niambie, ile barua aliyekutumia ni nani? Najilaumu sana dada, mimi ndiye chanzo mpaka binti yangu anapitia haya. Radhia alikuwa ni mpenzi wangu kabla sijaenda masomoni. Niliporudi mambo yalibadilika. Sikuisimamia ahadi yangu. Na inaonyesha ndiye ambaye alifanya hayo yote. Ni wazi alikuwa akinifuatilia maisha yangu. Sasa sielewi kwamba huyu kijana ni mwanae kamtuma au vipi. Hakika ameniweza. Kaamua kuniumizia binti yangu na mimi mwenyewe. Kanivisha aibu, hata wafanyakazi wangu ofisini watanitazamaje kwamba ni yule ambaye binti yake ameachwa siku ya harusi. Ni aibu sana. Kaka, pole sana, kweli dunia ina mengi. Na wewe kwa nini haukumuoa? Ujue huwezi jua ana hasira kiasi gani. Lakini pia bado namlaumu kwamba kwa nini amlipizie binti yetu na si wewe. Hapa tumuombee Faima akae sawa, japo sio rahisi. Oh, maskini anti yangu. Walizidi kujawa na simanzi sio kawaida. Lakini upande wa mwanamama Bi Radhia naye siku hiyo alikuwa zake kule katika apartment anapoishi. Kuna picha alikuwa ameibandika ukutani katika chumba anacholala. Ilikuwa ni picha ya Phineas akiwa na familia yake. Alikuwa na mkewe pamoja na binti yao akiwa bado mdogo kabisa. Bi Radhia aliweka X kwa mke wa Mr. Phineas na kuweka tiki katika picha ya yule mtoto. Kuna maana zake ambazo yeye alikuwa akimaanisha. Huyu mkewe nilimuua kwa sababu ya ubishi wake wa kukataa kumwacha mwanaume wangu. Na huyu mtoto wao nimeshampa la kuendana na umri wake. Japokuwa nilitegemea atapata mshtuko hata amfuate mama yake, lakini wapi? Sijaisikia hata hiyo taarifa jamani. Anayefuata sasa ni huyu Phineas mwenyewe. Moyo wangu unakuwa mzito sana kila nikitaka kumfanyia tukio baya Phineas. Sijui ni kwa sababu gani. Natakiwa kumuua, huenda akitoka katika hii dunia nitakuwa na amani, lakini mbona kama siwezi. Sijawahi kuvaa gauni la harusi kuolewa. Ni yeye tu ndiye alitakiwa kunioa, lakini hakunioa mimi. Na amenigeuza nimekuwa katili kiasi hichi. Alidondoka na machozi mwanamama huyo, na ndipo pale pale alianza kukumbuka miaka takriban 30 iliyopita. Siku ambayo Phineas alipata kujua kuwa amechaguliwa kwenda kusoma nje ya nchi, alipata scholarship, hakuwa hata na kiasi chochote cha pesa. Na bibi Radhia ambaye wao kwao walau walikuwa na hali nzuri, binti akaiba kiasi cha pesa ambazo alizikuta katika drawer chumbani kwa baba yake. Alibeba zote na kumpelekea Phineas. Jamani, siamini Radhia. Kiasi hiki cha pesa umekitoa wapi? Nimechukua katika pesa za baba. Wewe nenda kasome. Tutakuja kumrudishia ukija kurudi. Mimi nabaki nasoma hapa hapa nchini. Da, asante sana Radhia. Hakika sitokuja kukusahau kamwe. Wewe ndiwe mke wangu mtarajiwa. Naomba nitunzie, wasiniibie, niahidi mpenzi. Phineas nakuahidi. Sitaruhusu mwanaume mwingine yoyote aone hata goti langu. Na kusubiri wewe kipenzi. Scholarship imekuja wakati ambao kwenu mambo yameyumba. Kwa hiyo sikuwa na budi kukusaidia, unakwenda kusoma kwa faida yetu. Walikumbatiana pale machozi ya furaha yakiwatoka, hakika walikuwa na mapenzi ya dhati sio kawaida. Baada ya wiki mbili tangu Phineas aelekee masomo, ndipo nyumbani babake na binti Radhia alionekana kukosa raha kabisa. Na siku zilivyozidi kwenda, ndipo babake huyo alikamatwa na kuwekwa ndani kituo cha polisi. Radhia alijaribu kumuuliza mama yake kutaka kujua ni kwa nini babake amewekwa ndani. Ndipo mama yake alimuelezea. Baba yako hakutaka ujue mwanae ili usiwe na mawazo, lakini ukweli ni kwamba amepoteza pesa za kampuni, kwa hiyo ameshtakiwa. Hayupo tayari kuuza kitu chake chochote. Anasema kwamba ni kwa ajili yako wewe binti yake, yupo tayari kwenda jela. Radhia kusikia vile alishtuka sana, kwa sababu tunajua pesa alizichukua yeye.
Na alimpatia mpenzi wake Phineas. Binti hakuweza kusema kitu, alinyamaza. Lakini ukweli alibaki akiishi nao moyoni. Baba yake alihukumiwa jela miaka 25. Lakini alikaa miaka kadhaa kabla haijafika hiyo aliyofungwa na alipoteza maisha. Radhia alibaki akiishi na mama yake, wakati huo naye alikuwa amemaliza elimu ya chuo kikuu. Basi alikumbuka hayo mwanamama Bi Radhia, machozi yalizidi kumtoka. Nilimponza baba yangu kwa sababu yako Phineas. Ukaja kunikataa. Kwa nini? Nitakuua na kwambia, lazima utalipia hili na bado. Aliongea kwa uchungu sana Radhia. Na hapo ndipo tunapata kujua kwamba kisasi hicho anachokifanya Bi Radhia ni kwa sababu tu aliumizwa na ilipelekea kumpoteza baba yake. Kwa hiyo alikuwa na uchungu sana, na ndio ambao unampelekea kufanya hayo anayoyafanya. Siku iliyofuata majira ya jioni, nyumbani kwa kina ANAYA palifika ugeni ambapo posa ilipelekwa. Kwa kuwa mambo yalitakuwa kwenda haraka, kwa hiyo ilijibiwa barua haraka na mahari ikatolewa, kwani Salimu alijiandaa kwa aina yake. Mambo yalikwenda haraka na maandalizi ya ndoa yalianza. ANAYA alizungukwa na mashangazi, mama wadogo, majirani, watu wazima kwa ajili ya kumpa somo binti la kwenda kuishi na mume. Mume kaacha wanawake mjini wote wanaojua kuoga na manukato yao, kakufuata wewe. Sharti tu na wewe mpende. Mpende mume wako ukamlee, usije kulelewa. Upo? Tamba mwanamke, katambe mpaka utambe tena. Mashoga marufuku kuwazoea, watakuibia mume wako. Kuwa muoga. Mashoga wengine si mashoga bali ni uyoga. Ukamwite jina la mume mpenzi, sio kutwa tu muite Salimu. Hapana. Hilo jina lake analijua, muite majina mazuri. Oho. Usafi, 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 mwanamke usafi wa mwili mpaka nyumba. Sio kujipaka wanja kufagia uwezi shogangu. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa watu hao wakizidi kumwandaa ANAYA kwa ajili ya bibie kwenda kwa mumewe. Huku eneo la nje palianza kufungwa maturubai. Salimu aliagiza mziki kutokea eneo la mjini. Watu walianza kuserebuka taarabu kwa sana. Hakika ilikuwa ni harusi ya kufunga kijiji. Nguo alikodiwa kutoka mjini bibi ANAYA. Hata yeye pia hakuamini. Aliletewa gauni lenye hadhi la rangi ya kijani. Mambo yalipendeza kweli kweli. Ilifika siku ya harusi majira ya mchana, ndipo Salimu akiwa na mjomba na marafiki zake walifika nyumbani kwa kina ANAYA. Walipokelewa vizuri na wakati huo ANAYA alikuwa ameandaliwa na amependeza kweli kweli. Ndoa ilifungwa na Salimu pamoja na ANAYA rasmi wakawa ni mke na mume. Watu walikula mpaka wakabeba chakula mpaka soda waliletewa. Kufikia jioni gari lilifika na ANAYA pamoja na mumeo walipanda, kwani Salimu hakutaka tena walale kijijini pale baada ya ndoa. Walitaka wakalale mjini kati, kisha siku inayofuata waianze safari kuelekea jijini Dar es Salaam. Wazazi wa ANAYA walimuaga binti yao kwa makubaliano ya kwamba baada ya mwezi mmoja watakwenda mjini kumtembelea binti yao. Pia waliachiwa simu na Salimu kwa ajili ya mawasiliano. Upande wa mjini, bibie Faima siku hiyo alipata afueni, aliruhusiwa kurudi nyumbani. Wakati Salimu anatoka kuoa, ndipo binti Faima naye alitoka hospitali na kwa kiasi fulani alipata nafuu. Faima alikuwa akidondosha machozi katika mashavu yake. Shangazi yake Bi Kisura ndiye alikuwa amemshika kumsaidia kutembea mpaka kwenye gari. Jikaze Faima binti yangu, jikaze mama, sawa? Nimekubali matokeo shangazi, nipo sawa. Nafurahi kusikia hivyo anti yangu kipenzi. Walikaa kwenye gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Walipofika waliingia mpaka ndani, ndipo Faima alimuita baba yake. Baba, ile barua ilijieleza kwamba huu ulikuwa ni mpango wa mtu. Sasa naomba uniambie baba, ulikuwa ukifahamu hili au? Hapana binti yangu. Wewe mwenyewe unajua kwamba siwezi kujua mpango mchafu kama huu na nikanyamaza. Nilikuwa sijui kitu chochote na hata ile barua sijui imetoka wapi. Nadhani labda ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa huyo Salimu. Aliamua tu kuandika vile. Itoshe kusema kwamba namtafuta huyo Salimu kwa gharama yoyote ile. Lazima atailipia hii aibu alionipa.
Faima hakujibu kitu. Binti alipitiliza mpaka juu chumbani kwake kwenda kujipumzisha. Sasa alibaki sebleni Bi Kisura na kaka yake Phineas. Kaka, mbona umemficha Faima na hujamwambia ukweli kwamba unafahamu ile barua ilitokea wapi? Hapana, siwezi kumwambia kitu kama hichi binti yangu, siwezi. Sitaki ajue kwamba makosa niliyofanya mimi baba yake ndio yamempa maumivu. Kwa hiyo naomba usimwambie chochote tafadhali. Aha, haya makubwa haya. Haya sawa kaka, ngoja tuone. Wakati huo Faima alikuwa chumbani. Alichukua picha zote ambazo aliwahi kupiga akiwa na Salimu. Aliamua kuzichoma moto. Alikusanya katikati ya chumba chake akazichoma moto huku akikumbuka namna walivyokuwa pamoja. Walikuwa wakipendelea kutoka kwenda sehemu mbalimbali kuenjoy, na pia waliwahi kusafiri kwenda mbugani kipindi cha uchumba. Lakini pia alimkumbuka Salimu jinsi alivyokuwa akimletea zawadi. Hakika alimwonyesha upendo ambao kwake bado ni ngumu sana kujua ni kwa nini amemwacha siku ya harusi. Wakati huo Salimu alikuwa na mkewe katika nyumba ya wageni. ANAYA alikuwa na furaha isiyo na mfanano wake. Nakupenda sana Salimu mume wangu. Yaani hata nashindwa niongee nini jamani. Kwa hakika umenipa heshima kubwa mno. Nakupenda sana ANAYA. Upendo wangu kwako hauna mfanano hata kidogo. Leo umekuwa mke wangu. Na kuombea uwe mke mwema kwangu, tubarikiwe watoto na uwe mama bora sana kwa wanangu. Na mimi nakuahidi kuwa mume mwaminifu kwako daima. Asante sana. Niombe nini tena jamani? Nakupenda sana Salimu wangu, mume wangu. Binti machozi ya furaha yalimtoka. Salimu alimsogelea na kumfuta machozi. Alipomaliza polepole alianza kumvua mkewe gauni la harusi, tayari kufurahia usiku wao wa ndoa. Baada ya siku mbili kupita ndipo Salimu na mkewe ANAYA walifika jijini Dar es Salaam na kufikia katika apartment ambayo alikuwa akiishi mwanamama Biradhia. Biradhia aliwapokea kwa furaha zote na kumkumbatia ANAYA. Hongera sana mwanangu kwa kuolewa. Na mimi kama mama wa Salimu huku nahitaji kukupa zawadi. ANAYA alifurahi tu, hakuwa na cha kujibu zaidi ya furaha. Biradhia aliingia chumbani akatoka akiwa na begi kubwa la kuwekea nguo. Alilifungua lile begi na palikuwa na nguo nyingi sana, nguo ambazo aliziandaa kwa ajili ya ANAYA. Palikuwa na magauni, madira, kanga na vitu mbalimbali vya thamani. ANAYA alishukuru sana, alifurahi sio kawaida mpaka akamkumbatia Biradhia. Kwa sasa mimi ndiye naishi na Salimu na amenisimulia historia yake yote kwamba hana wazazi. Niliona ni sawa mimi kuwa kama mama yake. Nimeandaa sanduku hili kwa ajili yako. Nione na wewe mimi kama mama yako na ninawapenda sana. Asante sana mama. Nashukuru sana mama yangu. Basi ANAYA alishukuru mno kwa vile vitu, na siku iliyofuata asubuhi upande wa Faima aliamka mapema na kujiandaa, akavaa vizuri na kupendeza. Alipomaliza alibeba pochi yake, akachukua funguo za gari na kuondoka. Alipofika eneo la sebuleni alimkuta baba yake akiwa na shangazi wakiwa wamekaa wakijadili mambo fulani. Faima aliwasalimia wote na ndipo baba yake akamuuliza, Faima, unaenda wapi binti yangu? Dadi, naingia leo kazini. Upo sawa kiasi cha kwenda kazini mwanangu? Ndiyo baba, nipo sawa kabisa. Nimerundika kazi, nadhani zitakuwa za muda kidogo. Kwa hiyo nahitaji kwenda kuanza kuzifanya. Ondoa wasiwasi mwanangu, sehemu yako nilimweka Hidaya. Nilimtaka akae kwa muda. Kwa hiyo bila shaka hakuna kazi. Okay sawa, haina shida, basi natangulia baba. Faima alitoka na kuondoka. Phineas alifurahi sana kuona mwanawe amekaa sawa, kitu ambacho hakutegemea kabisa kwa haraka namna ile. Phineas na binti yake walikuwa wakifanya kazi ofisi moja. Ilikuwa ni kampuni ya kibiashara inayomilikiwa na Mr. Phineas. Kwa hiyo na binti yake naye alipomaliza chuo akajiunga kufanya kazi hapo kwa baba yake. Faima alifika kazini, ndipo kila sehemu alipokuwa akipita watu walimgeukia kumwangalia, wengine wakicheka na wengine wakimsema. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana Faima. Alikutana na Hidaya ambaye ni sekretari.
Huyu alishindwa kabisa kujizuia akamuuliza, Faima, upo sawa kweli? Yaani ingekuwa ni mimi jamani, hapana, hata nisingeweza kuja. Dada una moyo wewe. Alikosa cha kujibu bibi ya Faima. Aliingia katika chumba cha ofisi yake akakaa akaanza kulia. Alijihisi kama yupo mtupu na hajavaa nguo kwa aibu ambayo alipata siku ile. Wakati huo upande wa Salimu na mkewe wao asubuhi walikwenda mahali ambapo Bi Radhia aliwapeleka. Sehemu hiyo ilikuwa ni nyumba nzuri tu, kubwa sana. Hapa ndipo tutakuja kuishi mimi na nyie na watoto wangu. Hii nyumba nimeanza kuijenga mwezi mmoja uliopita na sasa imekamilika. ANAYA alibaki anashangaa tu kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni kubwa haswa, ilikuwa ni ya kuvutia kweli kweli. Ilikuwa ni nzuri nje mpaka ndani. ANAYA akaona hapana, ule ni zaidi ya utajiri. Alimuita Salim pembeni akamuuliza, "Mme wangu, samahani, lakini mbona kama napata hofu? Hii nyumba ni nzuri. Na hii nyumba nzuri ya huyu mama, kwani anafanya kazi gani? Na imekuwaje mpaka akakupata na kukupenda kiasi hiki?" ANAYA, huyu mama kama nilivyokuhadithia, hana watoto wala familia. Aliniokota stendi huko, nikawa nafanya kazi kwake, ana maduka, ana mashamba. Yaani kiufupi ni tajiri sana. Tumepata bahati ya aina yake. ANAYA alijikuta kinywa wazi, macho yakimtoka kwa ajili ya mshangao. Bi Radhia alimpa nafasi ANAYA kuchagua biashara gani anaweza kufanya. ANAYA alikumbuka kwamba anajuaga kusuka nywele za kawaida, kwani alikuwa akiwasuka wenzake kijijini. Bi Radhia alimkuzia binti kipaji chake kwa kwenda kumwendeleza. Alimtafutia college nzuri ya kufundishwa namna ya kusuka mitindo mbalimbali. Baada ya miezi 6 ANAYA alikuiva na kumaliza kozi yake hiyo. Bi Radhia alimpatia fremu eneo la katikati kabisa ya jiji palipo na maduka yake na kumwekea saluni ya kisasa. ANAYA naye alianza kutakata, na wakati huo wazazi wake walikuja kumtembelea mara moja na kurudi zao kijijini. Upande wa Salimu alishughulikia miradi ya mwanamama Bi Radhia. Kwa hiyo maisha yao yaliendelea kwa raha na starehe tu. Radhia alijikuta anasahau hata maumivu aliyokuwa nao moyoni baada ya kuhisi furaha kutoka kwa wanaye Salimu na bibi ANAYA. Aliamua kuachana na Mr. Phineas kwa hayo aliyomfanyia, aliona amemtosha. Na yeye sasa alikubali matokeo na kuendelea na maisha yake pia. Upande wa bibi ANAYA siku hiyo alikuwa zake kazini kwake saluni. Mara aliingia binti mrembo ambaye ni Faima saluni hapo. Karibu dada, habari? ANAYA, saluni yenu ni nzuri sana. Nimepita na gari, nimeona imenivutia mno nikiwa natazama nje. Ni miezi 6 sijakanyaga saluni yoyote ile. Lakini hii ya kwako imenivutia sana. Oh, karibu sana. Unahitaji huduma gani? Kwanza nataka kuosha nywele na kusteam nywele zangu vizuri. Sawa dada, karibu sana. ANAYA alimkaribisha huyo mteja na kuanza kumhudumia. Wakati huo fremu ya ANAYA iliandikwa ANAYA Saluni. Ndio maana hata Faima hakuuliza mara mbili. Faima alikuwa akijitazama kwenye kioo, alikumbuka mbali sana. Mara ya mwisho kukaa hivi nilikuwa saluni naandaliwa kwa ajili ya kuolewa. Lakini kilichonikuta sitokaa nisahau jamani. Oh, pole sana, ilikuwaje? Acha tu dada. Mwanaume hakuja kunioa, alinipa uchizi hauelezeki. Na ndio maana nikawa kama kichaa, si wa kusuka wala kunyoa. Nimepata tabu sana kurudi kuwa sawa jamani. Na kikubwa kilichozidi kuniuma ni maneno ya watu aisee jamani, watu wanaongea. Oh jamani, mbona balaa, ilikuwaje? Ilikuwaje hajaja au alipata dharura ghafla? Kiukweli hata mimi sijui, aliamua tu, sikufichi dada. Nachukia wanaume. Yaani nipo nipo tu. Halitofutika hili kovu moyoni mwangu kamwe. Pole sana dada, utampata wa kulifuta niamini. Kwa kweli sidhani. Sidhani kama atakuja kama yeye. Mbaya zaidi kinachoniuma ni pamoja na yote alionifanyia, lakini najikuta bado nampenda, sielewi. Pole sana dada. Mapenzi yana nguvu sana.
Mimi nashukuru mchumba wangu aliniahidi kunioa na miaka 4 tulitengana, lakini bado alinikumbuka akaja kunioa. Aise, ulibahatika. Mtunze kama mboni yako huyo mtu ana mapenzi ya dhati, ni wachache sana. Ni kweli aise, nampenda sana. Ila na wewe nakuombea uje kumpata aliye bora. Alaaniwe huyo mwanaume kama alifanya kusudi. Waliendelea na stori kama wanawake pale huku huduma ikiendelea. Walipomaliza, Faima alilipa shilingi 10,000 gharama za huduma kisha akaaga ili aondoke. Lakini alipofika mlangoni alimsikia mhudumu wa saluni ambaye ni ANAYA akishika kichwa akidai kwamba ana kizunguzungu na mwisho akaangukia kwenye sofa. Faima ilibidi arudi kwa sababu hapakuwa na mtu mwingine. Dada, dada, amka dada, alimwamsha pasi na mafanikio. Akaelewa kwamba amepoteza fahamu. Faima alichukua maji na kuanza kumpatia huduma ya kwanza na kumpunguza nguo ili akae sawa. Aliwaza akiondoka huenda hata mwizi angeingia pale na hata ingekuwa hasara kwa mwenzie. Ilibidi akae pembeni amsubiri mpaka apate fahamu. Faima alikuwa kule saluni ndipo mara akasikia simu ya ANAYA ikiita. Aliisogelea na kuona namba imeseviwa mume wangu. Faima aliwaza kwamba aipokee na kumweleza hali ya mkewe au la. Hapana. Naweza nikamfanya ashtuke kudhania tatizo ni kubwa, lakini kumbe la kawaida tu. Nadhani nimuache kwanza. Alijisemea Faima, moyo ukasita kupokea ile simu, aliiacha tu. Baada ya dakika 15 ndipo ANAYA alipata fahamu zake akaamka. Alishangaa hata yeye kujikuta amelala kwenye sofa. Imekuwaje? Mbona sielewi? Pole sana. Wakati natoka ndo nikakuona haupo sawa ukaanguka na kupoteza fahamu. Nikaogopa sasa kuondoka na kukuacha kwa sababu ya kiusalama. Sijui hata niseme nini wewe dada. Maana una moyo wa huruma sana. Asante sana, nashukuru sana kwa utu wako. Ni sawa, lakini ukijihisi haupo sawa, ni afadhali ufunge kisha urudi zako nyumbani. Pole dia. Asante sana. Faima ndipo aliondoka baada ya ANAYA kurudiwa na fahamu. Lakini alibaki akiwa amekaa hajisikii sawa. Faima alifika mpaka kwenye gari lake akakaa. Alikumbuka kile kitendo cha kushika simu ya ANAYA akaona namba imeseviwa mume wangu. Alijikuta anaumia kwa sababu alikumbuka kwamba ilibaki kidogo tu hata yeye pia awe na mume wake. Ningekuwa kwenye ndoa na mwanaume wangu niliyempenda, lakini haijawa hivi. Kwani nilikosea nini mimi mpaka nikapata mtihani kama ule? Salimu, ni afadhali hata ungeniambia kosa langu haswa ni lipi jamani. Umefanya nikachekwa, umefanya ninasemwa kila mahali. Machozi yalimtoka, baadaye alijikaza akafuta machozi akawasha gari na kuondoka. Muda ulizidi kwenda, ANAYA alizidi kujihisi hayupo sawa. Alimpigia simu mumewe aje amfuate hapo saluni. Salimu hakuwa na pingamizi, nusu saa zilimtosha kufika kabisa. Alimchukua mkewe wakaondoka. Yaani leo ghafla tu kizunguzungu kilinishika mume wangu. Pole. Ikawaje sasa hakukuwa na wateja? Alikuwepo mteja mmoja maskini, aliponiona hali yangu inabadilika, alibakia mpaka nilipopata fahamu, akanilindia maskini na mali zangu. Oh, pole. Na sasa unajisikiaje? Kiukweli najihisi bado kama kichefuchefu, mwili hauna nguvu kabisa mume wangu. Da, basi tusipuuze, twende hospitali sasa hivi tukafanya vipimo. Maana usiku ni mrefu, si unajua? Ni kweli mume wangu, walikubaliana na kuondoka. Upande wa Faima alifika nyumbani kwao, aliingia bafuni kwake akaoga. Alipomaliza alitoka chumbani, akasikia mlango unagongwa. Alijiweka sawa kisha akaenda kufungua mlango. Alikuta ni shangazi yake Bikisura. Shangazi, shikamoo. Marahaba. Pole na kazi mwanangu. Asante za hapa nyumbani. Hapa kuna habari njema tu mwanangu. Shangazi. Haya, niambie kuna nini? Mwanangu, amepatikana wa kutibu maumivu yako. Kuna mtu nasikia pale ndani ya ofisi yenu kapeleka posa kwa baba yako, anataka kukuoa baada ya kusikia ukijadiliwa sana kwamba uliachwa siku ya harusi.
Hapana shangazi. Sihitaji tena ndoa kwa ajili eti kwamba wanataka kunihurumia kwa yaliyonikuta. Kwanza atakuwa ni nani huyo? Mbona hajanifuata kuniambia? Faima mwanangu, kuwa mpole tafadhali. Kiuhalisia tangu upatwe na tatizo hilo haupo sawa kabisa. Watu ndo wanakuona. Baba yako akija atakwambia vizuri. Nadhani utaelewa ni nani huyo. Na kama hana shida basi kubali tu. Hapana shangazi. Sitaki mwanaume anipende eti kama kunihurumia kwa sababu ya matatizo yaliyonipata. Nitanyanyasika shangazi. Maumivu niliyoyapata ni makubwa, sihitaji tena kuzidi kuvurugwa mimi. Basi kuwa mpole, subiri babako akirudi, mtazungumza vizuri. Upande wa nyumbani kwa mwanamama Biradhia alikuwa zake sebleni, huku wafanyakazi wakiandaa chakula mezani. Alifika Salimu akiwa na mkewe ANAYA, wakiwa na furaha kweli kweli. Alipowaona naye aliwapokea kwa tabasamu. Wanangu, mkiwa na furaha hivi na mimi nakuwa na furaha sana. Karibuni. Asante mama, shikamoo. Marahaba. Haya, kabla ya yote kwanza tugawane hiyo furaha mliokuwa nayo. Mama, tumebarikiwa. Mke wangu ANAYA ni mjamzito wa miezi 2. Ah, jamani. Mbona baraka kubwa sana hizi? Hongera sana ANAYA jamani. Mpaka miezi 2 ulikuwa haujui kabisa. Yaani mama, nilikuwa sijajua, japo kweli niliruka siku zangu, lakini nikajua labda kwa mara moja tu. Sikuhisi kama ni mjamzito. Sawa. Ni jambo la kushukuru, hongera sana. Sasa tunaanza maandalizi ya kumpokea mjukuu wangu, si ndio? Walijikuta wakifurahi kwa pamoja. Siku iliyofuata asubuhi, eneo la mjini kati palipo na kampuni ya Mr. Phineas, ndipo bibi Faima alifika na moja kwa moja kuna mahali alikwenda. Alielekea katika ofisi ambapo alikuwa Mr. Benny, mmoja wa wafanyakazi katika hiyo ofisi. Hivi wewe, unajua nilikuwa nakuheshimu sana, kumbe ni mjinga mmoja tu eh? Umemwambia baba yangu kwamba unataka kunioa pasi na mimi mwenyewe kujua. Kwa nini? Unadhani mimi ni kama nguo ambaye inaweza kuuzwa tu kwa kila mtu anayenihitaji? Faima, tafadhali. Haikuwa ni mbaya, bali ni kwa faida yako. Haupo sawa kabisa tangu uache siku yako ya harusi. Maneno yamekuwa mengi, watu wanakusema sana. Nikaona nikustiri, sio kwa nia mbaya. Acha waniseme kadiri wanavyoweza, lakini siwezi kuolewa na wewe ambaye sijawahi kukufikiria kabisa. Acha huo mpango wako, sawa? Sawa, nisamee mimi Faima, lakini ipo siku utakuja kunikumbuka. Kuna kitu ambacho haujui, acha nikujuze, ni kwamba mtu akipata mkosi siku yake ya harusi ni ishara kwamba hatakuja kuolewa tena. Ile ni nuksi, utakuja kuniambia. Faima hakumjibu kitu, aliamua kumwacha na kuondoka. Majira ya mchana, ANAYA alikuwa zake saluni kwake, ndipo mara alifika Faima. ANAYA alimkumbuka kwamba ni yule aliyekuja jana. Karibu sana mdada. Asante mwaya, unaendeleaje? Nipo vizuri kabisa. Sijui wewe. Mimi sipo sawa, nimekuja. Naomba kama hautojali, naomba niwe nakuja hapa kutuliza maumivu niliyokuwa nayo. Naomba uwe rafiki yangu, maana sina rafiki. Wote niligombana nao baada ya kunisema vibaya kwa matatizo yalionipata. Kiukweli naumia sana. Aise, pole kwa hilo. Pole sana. Na wala usijali, njoo muda wowote unaotaka. Alafu watu hawajui tu. Unaanzaje kumcheka mwenzako kwa jambo ambalo si mipango yake? Hawajui wanalolitenda hao, wasamehe tu. Hata mimi nafurahi sana kupata rafiki hapa mjini. Usijali, na kila kitu kinakuja kwa sababu. Usivunjike moyo kwa hayo maneno ya watu. Asante sana, maana leo nimekwazika. Eti inafika mahali mfanyakazi mwenzangu anamfuata baba yangu, anataka kunioa ili niwe sawa, basi na kujali hisia zangu. Kiukweli nina maumivu ambayo hayaelezeki kabisa. Basi usijali kabisa. Karibu sana. Na kama ulivyosoma hapo, mimi ndo ANAYA. Mimi ni ANAYA. Siku ile hukukosea kabisa. Asante, na mimi naitwa Faima. Basi kaa mwaya, pumzika. Faima alihisi walau kupata afueni. Alikaa na kuendelea kuzungumza na ANAYA.
Siku ile majira ya usiku ANAYA alikuwa na mumewe chumbani wakipata vinywaji, ndipo akawa anamsimulia. Yule niliyekuambia kwamba alikuja saluni nikawa nimepoteza fahamu na akanisubiri, na leo pia amekuja. Oh, ni mwanzo mzuri wa kufahamiana mke wangu. Ndiyo, lakini kiukweli anatia huruma sana. Ni mtu ambaye anaonekana pesa anazo, ana maisha mazuri, ila anateswa na hisia pia. Alinisimulia kuwa mchumba wake alimwacha siku ya harusi yake. I say, kuna wanaume wa ovyo sana. Salimu alikuwa anakunywa juisi mpaka ikampalia, alijikuta akikohoa. Maana ni kama ANAYA alimgusa kabisa. Mume wangu nini tena jamani, pole. Ah, asante. Hii juisi inaonyesha ina tangawizi sana. Ehe. Ikawaje aliachwa na mwanaume wake alafu huyo msichana anaitwa? Hata ANAYA alishangaa mumewe kumuuliza mpaka majina. Jamani. Hadi jina sasa. We jina la nini wakati nakusimulia? Ujue nina wivu mama Kijacho eh? Naelewa mke wangu. Basi usijali, sitaki kukukwaza kabisa. Lakini ndio hivyo. Aliniambia kwamba mchumba wake amemwacha siku ya harusi, alafu eti kajitokeza mtu mwingine anataka kumuoa kama kumfuta machozi. Na yeye anasema hata hajampenda jamani. Du. Haya bwana mke wangu. Aliitika Salimu, lakini kiukweli lile jambo lilimuumiza kichwani. Alitamani kumjua huyo mwanamke anaitwa nani, kwa kuwa naye ana tukio kama hilo ambalo amewahi kulifanya. Salimu alijikuta anashindwa hata kusubiri. Kwa hiyo umepata rafiki mwenyewe, japo haumjui jina, si ndio? Namjua, tumetambulishana leo, anaitwa Faima. Salimu kusikia vile safari hii aliangusha glasi ya juice, alishtuka sio kawaida. Hata naye alishangaa mumewe amekuwaje ghafla. Mume wangu, ni wazi haupo sawa, unajikaza tu na kuona kabisa. Nini shida? Kiukweli mke wangu wala sio uongo unavyosema. Leo kazini kuna mteja fulani tulipishana kauli. Alafu ametia hasara kubwa sana dukani. Kwa hiyo hilo ndilo linaloniumiza kichwa. Pole sana, lakini Biradhia mama yetu mbona hana shida kabisa. Ni jinsi tu wewe kumwelezea na kwa jinsi anavyokupenda mwanae, na imani atakuelewa. Hakika mke wangu, itabidi nifanye hivyo mke wangu. Ngoja nikamweleze mama ili niwe na amani. Sawa, utaongea naye kesho. Sasa hivi atakuwa ameshalala. Sawa, nisamee mke wangu kwa kukuficha hili. Nilikuona mume wangu mara umepaliwa, mara umeangusha glasi, nikajua tu fika kwamba haupo sawa. ANAYA alikubali lile. Hakuwaza kama mume wake labda alibadilika kwa stori ile ambayo alikuwa akimsimulia. Usiku ulikuwa mgumu sana kwa Salimu. Aliamka usiku kwanza akakaa na kuwaza. Ni majaribu gani haya yanataka kunikuta? Faima amekutanishwa na mke wangu ANAYA, itakuwaje? Kwa maelezo pia kwa jina lake bila shaka ni Faima huyo ninayemfahamu. Natakiwa kumfuata mimi mwenyewe kabla hatujakutanishwa na mke wangu, na huu ndio ukweli. Alijisemea Salimu huku akimtazama mkewe ambaye alikuwa zake amelala. Siku iliyofuata majira ya saa 4 asubuhi, ANAYA alimaliza pilika pilika zake, akawa amejiandaa kwenda saloni. Alimkuta Biradhia akiwa amekaa sebuleni, alimuaga kwa ajili ya kwenda kazini. Mwanangu jamani, unapenda kufanya kazi? Upate wasaidizi sasa, maana utachoka na kuhitajika kupumzika nyumbani. Ni kweli mama, nimetangaza nafasi mtandaoni. Nahitaji mtu mmoja wa kusaidiana naye. Haya mwanangu, kila laheri. Nitakuja na mimi siku mbili hizi unitengeneze nywele. Haya mama, lakini nipo hapa kuomba msamaha juu ya Salimu. Msamehe sana kwa kilichotokea. Kitu gani kwani? Mama, Salimu hajakwambia kitu? Hapana. Kuna kitu mnaficha wanangu au? Hapana mama, jana alikuwa hayupo sawa. Nilikuwa nazungumza naye, akanambia kuwa kuna shida kidogo kazini na akasema asubuhi atakuja kukwambia.
Hapana, hajaniambia kitu, lakini asijali. Nyie ni wanangu, msiwe na wasiwasi kwa chochote. Sawa mama, asante, baadaye basi. ANAYA alitoka na kuwahi kazini. Siku hiyo Faima alikuwa ofisini. Alifika sekretari na kumkabidhi zawadi ya ua. Faima alishangaa. Wewe, nani kakupatia huu mzigo? Simfahamu, amesema ameweka ujumbe kwa ajili yako, utasoma. Sawa, asante. Alifungua barua kwanza na kuisoma. Faima, habari yako? Hii kadi ni mwaliko. Naomba kuonana na wewe Kilimani Hoteli, eneo la ufukweni jioni tafadhali. Faima alishangaa. Hakujua kwa haraka haraka ujumbe ule umetokea wapi. Ni nani huyo? Au ni wewe mfanyakazi mwenzangu? Lakini mbona nimeshamwambia kwamba sitaki kuolewa na wewe? Eti kwa sababu ananionea huruma? Sitaki. Yaani sitaki hata afanye nini. Alijisemea Faima, akaamua kuendelea na shughuli zake tu. Muda ulienda, majira ya saa 10 Faima alitoka kazini na kuelekea saluni kwa ANAYA, ambapo hapakuwa mbali sana na kazini kwake. Alimkuta ANAYA akiwa amejilaza kwenye kochi, akazungumza. Mami, mbona umelala? Vipi kama akaingia mtu na kuiba vitu? Karibu shoga yangu, yani hata sielewi. Huo usingizi tu unanipitia mwenzako. Au mambo mazuri shoga yangu, maana umepima ujauzito? Maana kule kuanguka kwa siku ile. Ni kweli mwaya, hivyo hivyo. Wow, hongera sana. Kukutana kwetu kumekuwa na baraka, kwa mara ya kwanza ukaanguka mbele yangu. Kumbe mambo ni mazuri eh? Ndio hivyo mwaya, ndoa imejibu. Sasa hapa upate msaidizi wa saluni kwa ANAYA. Ni kweli nimetafuta na kuna wawili wamekuja asubuhi wakafanya kazi. Nikaona wote wapo vizuri. Nikawapa muda wakajiandae na kesho waanze kazi. Hiyo ni vizuri sana. Faima alimsogelea ANAYA akamshika mikono. ANAYA, nina wazo rafiki yangu. Wewe kwa sasa ndiye kama shoga yangu, sinaga rafiki. Baada ya matatizo yangu yale yaliyonitokeaga. Kuna kijana mmoja ofisini anataka kunioa. Nina wasiwasi kwamba huenda hajanipenda na anataka kutumia tu udhaifu wangu wa kuachwa siku ya harusi, lakini hajanipenda kweli. Basi kila mara heka heka, mara alete chakula ofisini, mara hivi mara vile. Leo sasa kanitumia ujumbe tuonane hotelini, nawaza nimkubalie au? Faima rafiki yangu, kila mwanaume huja kwa sababu. Huenda yale matatizo ndio ikawa sababu ya wewe kupata mwanaume mwingine. Usikatae wito, nenda kamsikilize. Na kama amekupenda, na wewe utatakiwa ukubali tu. Asante kwa ushauri wako ANAYA. Umewaza kama mimi. Nilijisemea tu kwamba nimkubali, lakini nikaona nije na kwako hapa kupata ushauri. Ila hapa namzungumzia kijana mwingine anaitwa Michael, sio ule Beni. Sio ule Beni kabisa. Naamini atanifuta majeraha ya maumivu niliyokuwa nao moyoni mwangu. Hakika na atakuwa mume mwema kwako. Aya, kaa nikutengeneze nywele, nikupake na makeup kidogo, uende ukiwa mrembo. ANAYA jamani, shoga yangu. Walicheka hapo wanadada hao. Faima aliandaliwa vizuri na kisha akaenda zake hotelini, kwenye hoteli ya Kilimani kuonana na huyu ambaye alimuita. Japo yeye aliamini ni yule mfanyakazi wa pale ofisini kwao mwenye nia ya kutaka kumuoa. Binti alifika na kuangaza angaza, ndipo alisikia kitu upande wa nyuma yake. Faima alishtuka, maana sauti ya mtu aliyemuita haikuwa ngeni masikioni mwake. Aligeuka kumtazama, alishangaa kumuona Salimu. Binti moyo ulimwenda mbio, alishtuka sio kawaida. Faima, nipo hapa kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Halikuwa kusudio langu kukufanyia vile. Naomba msamaha wako Faima. Salimu. Ni wewe Salimu? Siamini macho yangu. Ina maana wewe ndiye ambaye uliutuma ule ujumbe nije hapa? Ndiyo, ni mimi Faima. Naomba msamaha tafadhali. Licha ya yote yaliyotokea, lakini binti alimsogelea Salimu na kumkumbatia. Salimu wangu, kwa nini ulinifanyia vile? Salimu, mwanaume wa maisha yangu, pamoja na yote ulionifanyia, lakini haujui furaha niliyoipata leo baada ya kukuona. Faima, Sikustahili hata haya mapokezi, lakini naomba unielewe tafadhali. Niligafilika ghafla, nilipata matatizo, nilitekwa. Naomba unisamehe sana Faima. Nakupenda sana. Naomba elewa nakupenda. Sijui hata niseme nini kama msamaha wangu kwako. Salimu, mapenzi yako ya dhati kwangu ni msamaha tosha na siwezi kusahau kamwe. Hilo limepita. Naomba uniahidi kunifuta machozi tafadhali kwa yaliyotokea. Nilidharaulika sana, nimesemwa sana. Lakini pia nataka kujua hao waliokuteka ni kwa nini iwe siku ya harusi. Ni husda tu Faima. Lakini haina haja, kikubwa nimepambana, nimetoka na nipo salama. Naomba unipe nafasi nikuheshimishe Faima wangu. Asante kwa msamaha wako. Asante kwa upendo wako kuyashinda haya yaliyotokea. Na kuahidi kukupa furaha. Sitakuumiza tena kwa namna yoyote ile. Ila kuna kitu nataka ukifanye Faima. Kitu gani nifanye Salimu? Nihukumu tafadhali kwa kosa nililokufanyia. Naomba unihukumu ili niwe na amani. Haujakosa, ulitekwa, hauna kosa. Na hata hivyo, ni wewe Salimu ninakutaka wewe. Nahitaji kuwa na wewe hata siku yote hii mpaka kesho asubuhi. Kuna mengi nimehamisi kutoka kwako. Sawa, lakini kama hutojali naomba usiwaambie kwanza watu. Usiwaambie kwanza watu wako wa karibu kama wazazi wako. Maana bado wana hasira na mimi. Nyamaza kwanza. Na kuhusu ndoa, tutapanga tena wakati mwingine kuepuka husda. Yasije kutokea tena yale. Na nitagharamikia mimi kila kitu na kuahidi. Binti alifurahi akamkumbatia kwa mara nyingine tena Salimu. Kifuatacho walikwenda mahali kukaa na kuagiza vinywaji mbalimbali. Walikaa wote siku ile mpaka usiku wa saa 3 ndipo walitoka nje ya ile hoteli. Salimu, asante sana kwa kuifanya siku yangu ya leo iwe ya furaha. Mwili wote nahisi mzuri. Umeniweza Salimu. Usijali Faima, ni kwa jinsi ninavyokupenda. Uwe na usiku mwema. Siamini kama nipo na wewe Salimu wangu, nakupenda sana. Yaani leo nina furaha isiyoelezeka. Nakupenda pia Faima. Ila chunga kwa haya yaliyotokea. Sio kila mtu akumwamini kumwambia habari za ujio wangu tena. Kweli Faima alikubali pale. Waliagana kwa mara nyingine tena na binti akaingia katika gari lake na kuondoka. Salimu alibaki akiwa amesimama anawaza kwa hicho alichokifanya leo. Nimemalizana na Faima. Sijui sasa itakuwaje kwa ANAYA akijua. Sitamani ajue, ila ikitokea amejua, basi sipo tayari kumpoteza Faima kwa vyovyote vile. Alijisemea Salimu, kisha naye akapanda kwenye gari lake na kuondoka. Faima alirudi nyumbani akiwa na furaha isiyo na mfano. Alimkumbatia baba na shangazi yake wakiwa sebleni, akawasalimia kwa furaha zote. Alipomaliza akapatiliza kwenda chumbani. Alifika na kujitupia kitandani na kuukumbatia mto. Karibu tena katika maisha yangu, mwanaume wa ndoto yangu. Halikuwa kusudio lako kwa hakika. Umekuja ni kama tunaanza mwanzo. Mahaba moto moto, mapenzi full charge. Nitake nini mimi jamani? Nifanye nini tena Faima? Alijisemea binti na kuamka kitandani, akarukaruka na kuelekea katika kioo cha kabati lake akijitazama. Alijiangalia juu mpaka chini na kujikuta anafurahi sana. Mara mlango ulifunguliwa chumbani kwake, akaingia shangazi. Haya anti yangu mie, leo umeingia unachekelea. Ehe, nasikia kazini huko mmepata mwekezaji Mchina. Ya shangazi, ni kweli kampuni yetu sasa itakuwa kubwa sana. Acha tu, nina furaha. Haya bwana mwanangu, kila laheri, uoge basi uje tule huko. Sawa shangazi, nakuja. Faima hakumweleza chochote shangazi kwa sababu walikubaliana na Salimu kwanza wasizungumze chochote. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, Salimu alitoka na mkewe kwa ajili ya kupata chai mezani. Walimkuta Biradhia akiwa amekaa mezani, walisalimiana vizuri na ndipo waliketi kupata chai kwa pamoja. Biradhia alimuuliza Salimu, kuna nini kimetokea Salimu, ukawa na mawazo lakini mimi haukuniambia? Badala yake ukamwambia ANAYA na hali yake hiyo. Mama samahani, sikukwambia kwa sababu nilikuja kufidia ile hasara iliyopatikana. Nisamehe sana mama yangu. Ondoa wasiwasi Salimu, kwa chochote kile naomba uniambie.
Mimi sina shida na wewe, usio unanyamaza sawa? Sawa mama. Waliendelea kunywa chai pale na walipomaliza Salimu alitoka pamoja na mkewe kwa ajili ya kumpeleka saluni. Majira ya mchana Salimu akiwa katika hoteli fulani pamoja na Faima. Waliwasiliana na kukutana hapo kupata chakula cha mchana. Salimu, unanifanya niwe na raha sana haujui tu. Natamani kuishi na wewe. Naomba kama hautojali tukae katika apartment hata wiki moja tu, nifidie kipindi chote nilichokukosa. Sawa Faima, haina shida. Sema nipe siku mbili niweke sawa mambo yangu ya kikazi. Maana sitotaka nitoke hata nje, nataka niwe na wewe tu. Wow, Salimu, unasema kweli? Kama ni hivyo hata mimi nitaomba ruhusa kazini. Tukae kwenye apartment huko ufukweni mwa bahari. Salimu, iwe hata leo jamani, natamani sana. Sikiliza, kesho au kesho kutwa tutawasiliana. Faima alifurahi, akainuka, akamkumbatia Salimu, akaanza kumlisha chakula. Hakika walionekana kuwa na mahaba yasiyo na mfano wake. Upande wa ANAYA alikuwa zake saluni kwake kama kawaida, alifanya kazi yake. Ndipo mara alifika mwanamama ambaye ni Radhia. Mama, karibu. Asante, habari za kazi kipenzi? Mama, unajua nilishasahau. Jana unajua ulivyoniambia utakuja nikajua unanitania. Kumbe umekuja kweli? Ndio mwanangu. Si unaziona hizi nywele? Haya, nitengeneze mwanangu. Sawa mama, haya kaa. ANAYA alianza kutengeneza nywele za Bi Radhia huku akiwa anazungumza. Punde alifika binti Faima, alimkuta Bi ANAYA akiwa na Radhia. Bi Radhia kumtazama Faima alikuwa anamfahamu, lakini Faima hakuwa akimjua Bi Radhia. Karibu Swahiba, habari za tokea jana? ANAYA, mimi niko poa, sijui wewe tangu jana? Ah, mimi ni mzima. Mbona kama una furaha sana? Acha tu shoga yangu. Hapa nimetoka hotelini, nikakununulia mishikaki hii, nimekuwekea limao, najua utapenda. ANAYA alifurahi na kuipokea ile mishikaki. Asante jamani, ama hakika nimepata rafiki. Niombe nini kingine? Haya mwaya, nilikuwa naombea huwa hatari. Niambie wala usijali, huyu ni mama yangu, kaja tu saluni kutengeneza nywele. Mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Faima, nimekutana naye hapa. Siku ya kwanza kabisa nilipoteza fahamu na akanisaidia. Basi toka hapo tuna ukaribu sana na ni marafiki. Sawa, inapendeza. Bi Radhia alipeana mkono na bibi Faima. ANAYA alimmalizia mama yake haraka na kumweka katika dryer. Alikaa sasa kula mishikaki huku akizungumza na Faima. Shoga yangu, una bahati na mimi. Jana ukanishauri niende kule, ikawa kama bahati. Sio yule niliyemkusudia, bali ni yule aliyeniacha siku ya harusi. Hey, we Faima, mbona nimeshtuka mimi jamani? Ha? Kabisa, ikawaje? Acha tu shoga. Hukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mwanaume kaniangukia kaniomba msamaha. Kumbe alitekwa siku ile maskini. Lakini ameisha. Kumuona tu sio siri, nimesahau yote ya nyuma, tumeanza mwanzo mpya. Jamani, basi msichelewe, mfunge ndoa haraka kabla ibilisi hajapita tena. Kwa sasa hapana. Hata nyumbani kaniambia nisiseme kwanza mpaka wasahau kidogo. Nikasema tu nije nikwambie shoga yangu mambo mazuri hayo. Ah, nina furaha kwa ajili yako shoga yangu. Nawaambia safari hii jamani iwe njema. Amin kipenzi changu. Na siku mbili hizi ukiona sijaja hapa saluni usijali shoga yangu. Ujue nipo na deka deka naye huko, maana acha tu. Waliendelea kufurahi pale huku Bi Radhia akiwa anasikiliza tu. Baada ya muda ndipo Faima aliaga na kuondoka. Ilikuwa ni tayari majira ya saa 10 jioni. Bi Radhia naye aliondoka pia. Alifika mpaka nje kwenye gari Bi Radhia alikaa na kuwaza. Aliwaza yale ambayo Faima alikuwa akiongea kuwa amerudiana na yule ambaye alimtelekeza siku ya harusi. Sitaki kuamini ni kwamba Salimu amemrudia Faima au? Kwa nini lakini amefanya haya ikiwa ni mume wa mtu? Nitatafuta ushahidi japo mpaka sasa ni 70% jibu ni ndio. Sitakubali hili litokee. Sitotamani kuona mtu anaumizwa kama mimi. Ngoja nifuatilie kwa mara nyingine tena. Alijisemea Bi Radhia, kisha ndipo akamtaka dereva wake amwendeshe ili warudi nyumbani. Kweli siku ile kama kawaida kufika usiku nyumbani kwa Bi Radhia, walikuwa wamekaa sebuleni.
Salimu alizungumza. Mama pamoja na mke wangu, kesho ikiwezekana nitasafiri kidogo, naelekea mashambani huko kuangalia. Maana huku kukaa na tumatuma pesa sana bila kufika inaweza kuleta shida. Naomba niende walau wiki moja tu nikazunguke. ANAYA alishangaa kidogo. Mume wangu, mbona kama ghafla lakini? Ni kweli mke wangu, lakini nimegundua kwamba kule kuna waizi na wanatuibia. Acha niende haraka. Sawa mwanangu, natamani tungeenda sote, lakini acha nibakie na ANAYA kutokana na hali yake, si wa kuachwa peke yake kabisa. Usijali mama, nitakwenda peke yangu tu, baki na mwanao hapa kama unavyosema. Biradhia akakubali, hata ANAYA hakuwa na hiana. Haya sawa mme wangu, nitakuwa chumbani basi nikikupangia nguo. Nakuja tupange wote mke wangu, usipate tabu. Kweli Salimu aliinuka na kuongozana ndani na mkewe kwenda kupanga nguo. Biradhia alimtazama, akazungumza ndani ya moyo wake. Salimu, sikujua kama wewe ni mjinga kiasi hiki. Sasa subiri niwaone kwa macho yangu. Huwezi kufanya huu ujinga mbele ya macho yangu. Namchukia sana Faima na familia yake, alijisemea Biradhia. Wakati huo Faima naye alikuwa zake nyumbani kwao, alimwambia baba yake pia, baba, nataka kwenda Mikumi kubadili mawazo kidogo. Unaweza kunipa ruhusa nikae out kidogo na hapa nyumbani? Faima, kwa sasa tuna wageni wawekezaji, unataka kwenda wapi? Ungesubiri hili lipite kwanza. Hapana baba, nahitaji kubadili mazingira, please. Labda 2 or 3 days inawezekana. Sawa baba, sio mbaya pia, basi najiandaa. Faima alielekea chumbani pia, baba na shangazi yake walibaki wakimtazama. Sio bure, binti yetu huenda amepata furaha. Hata mimi nadhani hivyo. Huenda amepata furaha. Acha tuone maana. Walijikuta wakifurahi kwa kumwona mtoto wao akiwa na furaha tena. Wakati huo Bwana Salim alikuwa na mkeo wakipanga nguo huku wakiwa wanafurahi sana. Mara ghafla simu ya Salimu iliita. Salimu kuangalia alikuwa ni Faima amepiga, lakini namba hakuisevu. Alipokea na kuikata hapo hapo. Ah, kumbe ana bipo, alijisemea Salimu, kisha haraka akaweka silence kuhofia mkewe asije akashtukia kitu. Kweli ANAYA hakuhisi chochote, aliendelea kupanga nguo za mumewe na kuziweka tayari. Nitakukumbuka mme wangu, nimeshazoea kuwa karibu yako usiku. Nami pia mke wangu, lakini usijali. Ndio kutafuta kwa ajili yako na mwanetu ajaye, tunamwandalia maisha bora. Natambua hilo mme wangu. Walikumbatiana, Salimu akamweka mkewe polepole kitandani, wakaendelea kuzungumza. Siku iliyofuata asubuhi Salimu aliondoka akiaga kwamba anakwenda safarini kidogo. Hakutumia magari ya pale nyumbani, alikodi tu usafiri wa kumpeleka uwanja wa ndege. Biradhia alikuwa akimtazama, ndipo naye pale pale akapiga simu sehemu kwa mtu fulani. Halo, kama nilivyokuambia jana, uwe karibu. Umemwona? Okay, mfuatilie na uniambie ni wapi anapokwenda na nini atafanya. Biradhia alikata simu, inaonyesha kwamba na yeye kuna mtu alimpanga maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamfuatilia Salimu. Salimu hakwenda uwanja wa ndege kama alivyoaga nyumbani, badala yake alikwenda eneo la ufukweni ambapo alipanda boti maalum zilizompeleka katika hoteli nzuri iliyokuwa kisiwani. Alilipia hapo na kisha ndipo aliwasiliana na Faima sehemu anayotakiwa kwenda. Kufika mchana, bibi Faima naye alikuwa amefika, wakakutana huko. Salimu, umechagua sehemu nzuri sana, hakika nimeipenda sana. Kwa ajili yako Faima wangu. Nataka usahau yote yaliyotokea na kuahidi furaha kuanzia sasa. Sitakufanya ulie tena. I can't wait Salim. Tutaongea baadaye, kwa sasa nahitaji tuongee kwa vitendo. Salimu alimuelewa binti kitu anataka, akambeba mpaka chumbani kwa ajili ya kufurahia zaidi. Walipohitaji chakula walitoka eneo la sebleni ambapo waliagiza chakula wanachokitaka na kuletewa. Hakika ilikuwa ni furaha sana. Binti Faima aliyasahau maumivu aliyoyapata. Alijihisi kama alilia kwa makosa kwa raha aliyokuwa akiipata kwa wakati huo. Salim, nashindwa hata kujizuia, naomba tufunge ndoa. Nahitaji tupate familia tafadhali.
Baba yangu anahitaji kupata wajukuu wa ndani ya ndoa tafadhali. Nitajua namna ya kuwaeleza wazazi wangu na wataelewa tu. Faima, ni kweli, lakini wewe haujui jinsi wazazi wako walivyoumia. Kwa hiyo hawawezi kuelewa kiurahisi, lazima tuwape muda. Unaweza kusema kweli wazazi hawana shida, lakini haujui waliumia kiasi gani. Tusiwe na haraka sana mpenzi. Ni sawa Salimu, na kuelewa. Nitaendelea kusubiri. Naamini sasa hivi wewe ni wangu. Salimu alimkumbatia Faima na kupata chakula kwa pamoja, na walikuwa wakilishana kwa mahaba kama yote. Jioni Bi Radhia akiwa nyumbani alitumiwa ujumbe kwenye simu yake. Aliufungua ujumbe ule ambao ulitumwa kwa njia ya WhatsApp. Zilikuwa ni picha mbalimbali za kumuonyesha Salimu akiwa na Faima kule kisiwani. Bi Radhia kwanza alivua miwani aliyokuwa ameivaa. Salimu, kwa nini lakini? Nilikuunganisha uwe na huyo msichana ni kwa ajili ya kisasi tu na sio mapenzi. Ulifanya kazi yangu na mimi nikakuamini na kukupa madaraka katika mali zangu. Hakika umeniumiza sana, na huyu msichana wa watu utamuumiza sana. Atapitia maumivu kwa ajili yako. Hapana, alijisemea Bi Radhia mpaka machozi yalimtoka. Basi upande wa Mr. Phineas alikuwa zake akitoka kazini. Alielekea katika gari lake, lakini kabla hajapanda katika gari alisikia akiitwa, bosi, bosi. Oh, Mikael, habari? Ah, habari nzuri, heshima yako baba. Marahaba, za kazi? Nzuri, jambo langu ni kuhusu Faima, nahitaji kumuoa. Halafu leo sijamuona kabisa, anaumwa au? Hapana, amesafiri kidogo, hujua kuwa sawa kwa muda kidogo Na sasa ndo walau anapata kuwa sawa, hivyo ametoka kidogo kutembea tembea. Na kuhusu ile ombi lako, labda ungepata muda ukazungumza naye kwanza, halafu mkanipatia mrejesho, maana mimi siwezi kumforce, si unaelewa? Naelewa baba, lakini wewe una uzito kwake, ndio maana nikakwambia. Anyway, akirudi nitazungumza naye, na wewe pia tafuta muda kwa ajili yake na mkae mzungumze. Natamani binti yangu aolewe na niwaone wajukuu zangu. Kwa hiyo nitalipa sana kipaumbele hili swala. Asante sana baba, na uwe na jioni njema. Phineas alipanda zake kwenye gari akaondoka akiwa anaendeshwa na dereva wake ambaye alikuwa akiitwa Musa. Upande wa ANAYA alirudi nyumbani, alimkuta Bi Radhia akiwa amekaa sebuleni. Alimsalimia kama kawaida naye akakaa. Mama, umewasiliana na Salim? Mimi napiga simu muda wote naambiwa haipatikani. Mwanangu, kule kijijini huwa mtandao unasumbua. Mimi nafahamu akiendaga kule kupatikana kwake ni kwa tabu sana. Mama, unanikumbusha kijijini kwetu, yani wazazi wangu nikitaka kuzungumza nao mpaka wapande juu ya mti. Sijui ni kwa nini vijijini huko mitandao. Yaani, malo umenikumbusha mbali sana. Nimejikuta nacheka tu mama yangu. ANAYA alielewa wala hakuwa na shida yoyote. Waliendelea kuzungumza maongezi ya kawaida, lakini huku mwanamama Bi Radhia anajua kinachoendelea. Upande wa Phineas alirudi mpaka nyumbani, alimuita dada yake Bi Kisura. Dada, nahitaji Faima akirudi ujaribu kuzungumza naye. Yule kijana Mikael hakika anamaanisha anachokizungumza. Anataka kumuoa Faima. Ni kijana mcheshi, mzuri, mwenye kujitambua. Hakika kwa nilivyomuona atamfaa sana binti yangu Faima. Sawa kaka. Familia yetu yenyewe ni wachache. Hakika tunamtegemea aolewe na apate uzazi na tuwe wengi. Nitamshawishi akirudi, we subiri tu. Ah, na iwe hivyo dada yangu. Walikubaliana hapo pasi na kujua kwamba Faima amerudisha mapenzi kwa mwanaume wake ambaye alimwacha siku ya harusi. Basi siku iliyofuata Faima alikuwa zake na Salimu eneo la nje ya hoteli walipokuwa akipata chai. Mara alifika mhudumu mmoja akiwa na bahasha akampatia Faima. Mzigo wako huu. Kuna mtu kaleta na amesema nikupatie wewe. Aya, sawa, asante. Faima alipokea ile bahasha na kuifungua. Aliikuta ni barua imeandikwa, akaisoma. Habari yako, dhumuni la barua hii ni kutaka kukujulisha kwamba huyo mwanaume uliyekuwa naye hapo hotelini ni mume wa mtu. Ameoa mke wake na ndio maana wewe alikuacha siku ya harusi. Ni mume wa mtu na mume wa mtu ni sumu, itakumaliza.
Faima alishtuka. Akamwonyesha na Salimu ile barua huku akiwa amesimama. Salimu, ni kweli kilichoandikwa hapo? Nakuuliza, ni kweli? Umeoa mwanamke mwingine? Hata Salimu pozi lilimuisha. Aliwaza ni nani ambaye ameleta hiyo barua. Akasema hapana Faima. Ndio maana nilikwambia tusiwaambie watu, lazima chokochoko kama hizi zingetokea. Unaona sasa? Lakini Salimu, moyo wangu umeshtuka sana. Niambie tafadhali nitulize. Ningekuwa na mke hapa ningekuja kufanya nini? Ningerudi kwako kufuata nini mama? Sina mke kweli. Ilibidi niwe nimeoa na mke mwenyewe ulikuwa ni wewe. Sikufanikiwa kukuoa, maana yake sina mke, na huo ndio ukweli ninaokuambia. Natamani kumfahamu huyo mpuuzi aliyetuma huo ujumbe. Faima aliinuka na kumfuata yule mhudumu. Kwani huyo mtu alikupa hii barua yuko wapi? Nahitaji kumuona. Ameshaondoka na boti ndogo aliyokuja nayo. Faima alionekana kabisa kuchanganyikiwa. Salimu ndipo alimfuata Faima akambeba na kumrudisha chumbani. Faima, nakuona kabisa hauna imani tena na mimi na huamini kabisa maneno yangu. Basi nisamehe kwa kupoteza muda wako. Ila tambua nakupenda sana Faima. Fanya chochote kujiridhisha hili. Nakupenda. Naomba nikuache ili nisiendelee kukuumiza. Salimu alivaa nguo zake na kuondoka huku Faima akiwa analia tu. Salimu, Salimu wangu, ukweli ni upi sasa? Naumia mimi. Alijisemea Faima, furaha yote aliyokuwa nayo iligeuka kilio. Wakati huo Salimu alitoka mpaka nje kwenye boti za kwenye hiyo hoteli kwa ajili ya kuondoka na alihitaji kufikishwa ufukweni. Lakini pia alikuwa akijiuliza kwamba ni nani anayemfuatilia mpaka katuma ule ujumbe. Vipi, ANAYA atakuwa amejua au? Maana huyu aliyenifuatilia anaonekana ananifahamu vizuri. Hakika natamani kumjua ni nani. Lilikuwa ni swali ambalo lilikosa majibu kwa Salimu. Palikwenda mpaka ikafika mchana, bibi ANAYA alikuwa zake saluni amekaa. Palikuwa na wateja wakihudumiwa na yule msaidizi wake. Mara alifika Faima akiwa hayupo sawa, uso umejaa machozi. ANAYA kumuona alishangaa akainuka. Swahiba, kwema? Njoo kwenye gari tuzungumze tafadhali. Sawa, nakuja. ANAYA alitoka wakielekea mpaka kwenye gari la bibi Faima. Unaniogopesha Swahiba, nini shida? ANAYA, mimi ni fungu la kukosa. Nina nuksi mwili mzima. Jana tulienda mahali na kipenzi changu. Ni eneo la kisiwa kidogo. Nilipaki gari kwenye hoteli yao ya ufukweni, nikapanda boti, nikaelekea kisiwani huko kumfuata na nilimkuta. Tukawa tumeenjoy, lakini leo asubuhi tunapata chai, nikaletewa ujumbe na mhudumu. Ujumbe wenyewe huu hapa. Ni fariji mwenziwa ANAYA. ANAYA alipokea ile barua akaisoma huku Faima akiwa analia tu. Nyamaza Swahiba, usilie, sawa? Haya mambo hutokea. Na huyu aliyeleta hii barua huenda ni kweli anamaanisha. Lakini kwa nini ajifiche? Na je, ushahidi je? Haya, umemuuliza mpenzi wako anasemaje? Amekataa na ananibembeleza mpaka sasa hivi ananitumia jumbe kwamba atajiua kama sitomuelewa. Sikiliza, kwa sasa hauna utulivu. Mimi nashauri rudi nyumbani, pumzika. Kesho tutaamka na akili mpya. Nitakushauri, lakini kwa sasa kapumzike tu kwanza. Sawa ANAYA, lakini ikiwa ni kweli sijui nitakuwa kwenye hali gani rafiki yako, sijui. Basi ndugu yangu, hakunaga kilema pasi na mwendo, tutajua cha kufanya. ANAYA alimbembeleza Faima kisha akashuka kwenye gari. Alimwacha Faima akaondoka na kurudi nyumbani. Majira ya usiku kiasi cha saa 2, ANAYA alikuwa nyumbani amekaa pamoja na mwanamama Biradhia. Mara mlango ulifunguliwa akaingia Salimu. Wote walishangaa maana alisafiri na hakuwa na matarajio ya kurudi hivi karibuni. Mume wangu ni wewe au? Ndiyo, sikuwa na sababu ya kubakia huko, kuna mambo ya kibiashara imenibidi nirudi mapema. Nipo ndani. Salimu hakuwa na maongezi mengi, alipitiliza zake mpaka chumbani. ANAYA alibaki kushangaa tu, maana licha ya mumewe kurudi ghafla, lakini pia alionekana hayupo sawa. Binti alitaka kuinuka amfuate mumewe, lakini Biradhia akamzuia. Kaa tulia. Mumeo ndo kwanza amefika, anaonekana hayupo sawa.
Mpe muda kwanza akae sawa, alafu mtazungumza. Sawa mama, nashukuru nimekuelewa. ANAYA ikabidi akae atulie, lakini huku alikuwa akiwaza sana mumeo amepatwa na nini huku alipoenda, pasi na kupata majibu. Muda alikwenda, ANAYA akainuka akaenda kupakua chakula. Alielekea chumbani kwake. Alijua huenda mumewe atakuwa hajala kitu. Alipofika mlangoni, kabla hajaingia, alisikia sauti ya mumewe akiwa anazungumza na simu. ANAYA akasimama mlangoni na kusikiliza. Tafadhali Faima, naomba unielewe. Nipo tayari hata kukuoa ili tu uniamini. Sihitaji kukufanya ulie tena tafadhali, na kuomba sana tuonane tuzungumze tafadhali. ANAYA alichanganyikiwa, alishusha chakula kwanza chini alichokuwa amekishika. Akatoka na kurudi mpaka sebleni. Kwa wakati huo alimkuta Radhia naye akiwa amesha kwenda chumbani kwake kulala. Alibaki amekaa kwenye sebule huku machozi yakimtoka. Akaanza sasa kukumbuka matukio ya nyuma. Kuanzia siku ya kwanza kabisa anamtajia mumewe jina la Faima, akaangusha glasi. Akakumbuka na jinsi Faima ambapo huwa anamsimulia mambo yake, akaunganisha matukio yote hayo, alihisi kitu. Hapana, isiwe hiki ninachokiwaza. Isiwe ndivyo ilivyo jamani, siwezi kuvumilia hili. Asiwe Faima huyo huyo nayemfahamu mimi jamani. Uwi. Kwa nini lakini Salimu ananifanyia haya? Ina maana hapana, hapana. Alijisemea ANAYA huku akilia kweli kweli. ANAYA hakuwa na nguvu hata ya kwenda chumbani tena. Alipitiwa na usingizi akalala pale pale mpaka asubuhi. Alikuja kuamshwa na Radhia ikiwa ni tayari asubuhi. ANAYA, we ANAYA, ina maana umelala hapa sebleni au? Ndiyo mama, bahati mbaya usingizi ulinipitia mama hapa hapa. Hee. Sasa na huyo mumeo hajaisi amelala peke yake akaja kukufuata? Bi Radhia alikasirika, alimfuata Salimu na kugonga mlango. We Salimu, kwa nini umemwacha mwenzio amelala sebleni usiku kucha na hali yake ile? Kweli Salimu akashtuka, ndipo akakumbuka kumbe na yeye usiku ule aliongea na simu mpaka usingizi ukampitia. Samahani mama, yani hata sielewi. Na mimi nilikuwa sipo sawa jana, yani sikuelewa kabisa kilichotokea. Na hiki chakula kipo hapa mlangoni imekuwaje? Mama, hata sielewi kabisa. Emsubiri kwanza nikamwone ANAYA. Salimu alienda mpaka sebleni, alimkuta ANAYA akiwa amekaa zake tu. Mke wangu jamani, pole sana jamani, umelala hapa? Kiukweli nami jana nilikuwa na uchovu sana. Ndio maana usingizi ukawa mzito sana. Tafadhali nisamehe sana. ANAYA alitikisa kichwa tu kujibu. Aliinuka na kuelekea chumbani. Alijiandaa na kutoka kuelekea saluni. Na Salimu alibaki njia panda. Hakuelewa kabisa nini kimetokea mpaka mkewe amebadilika kiasi kile. Aliamua kupotezea kwa sababu kwa wakati ule fikra zake zilikuwa zikimfikiria Faima pekee. ANAYA alifika mpaka saluni kwake, akampigia simu Faima kumtaka afike saluni. Binti alitaka kupata uhakika juu ya kile anachokifikiria kama ni kweli au la. Faima kwa kuwa naye alikuwa akimpenda ANAYA, alifika kwa haraka sana. ANAYA, upo mzima wewe? Ndiyo, mimi nipo mzima, sijui wewe. ANAYA, yani simu yako ndio imeniamsha jana, nilichelewa kulala sana. Mpenzi wangu alikuwa akinibembeleza sana na tuliyamaliza, lakini muda ulikuwa umeenda sana. Amesema atanioa na mimi sasa nipo tayari tufunge ndoa. Naamini kabisa ni wa kwangu. ANAYA kusikia vile akaunganisha matukio kwamba na yeye alimsikia mumewe akiwa anazungumza na simu. Machozi yalimtoka. ANAYA, unalia nini? Mbona unanitisha maidia? Faima, naomba uniambie huyo mpenzi wako anaitwa nani? Kwa nini unaniuliza hivyo? Tena huku ukiwa unalia. Ni wazi kuna kitu hakipo sawa, si ndio? Naomba uniambie Faima. Faima alinyamaza kimya, ANAYA ndipo akachukua simu yake na kuweka picha ya mumewe, kisha akampatia Faima aone. Unamfahamu huyo? We ANAYA, picha ya mpenzi wangu umeitoa wapi? Huyu anaitwa Salimu na ndiye mpenzi wangu, na huwa anakusimulia kila siku kuhusu yeye. Imekuwaje umepata picha yake? Imenilazimu kuja kukwambia haya baada ya kuunganisha matukio jinsi yalivyo. Huyu ndiye mume wangu wa ndoa, na hata jana nilimsikia akizungumza na kutaja jina lako usiku. Ndio sababu nikakuita kukwambia haya. Faima, naomba niachie mume wangu na kuomba. Tunakwenda kujenga familia. Nina ujauzito naye.
Na yeye ndiye baba wa hii mimba, na kuomba Faima. Moyo wangu unaniuma sana, naumia mno haujui tu. Sikutegemea kabisa kama litakuja kutokea hili. Sikujua kama yale yote uliokuwa ukinisimulia kumbe ni kuhusu mume wangu. Siamini kabisa. Faima naye machozi yalimtoka, hakuamini kile ambacho Anaya alikuwa akimueleza. Binti Faima aliishiwa maneno, akainuka na kuondoka. Anaya naye alibaki akilia sana, aliumia kupita kiasi. Basi muda ulikwenda, ndipo ilifika jioni. Jioni hiyo Salimu alikwenda mpaka katika hoteli moja ambapo alikuwa na miadi ya kuonana na Faima. Alipofika tu alimkuta bibi Faima akiwa anamsubiri. Faima mpenzi wangu, nakupenda sana. Naomba tukae tuzungumze tuyamalize haya tafadhali, nakuomba. Nipo tayari Salimu. Lakini nahitaji tuende chumbani. Nimeshachukua chumba kwa ajili yetu. Asante sana Faima wangu, asante. Waliongozana wote mpaka wakafika katika chumba ambacho Faima alikiandaa. Waliingia, ndipo kufika Salimu alishangaa kumkuta mkewe Anaya akiwa chumbani, tena akiwa amekaa kitandani. Alibaki akimtazama, aliishiwa pozi. Faima alimsogelea Salimu akazungumza. Ukweli umejulikana. Ni kweli unaye mke na ni huyu Anaya. Asubuhi tulizungumza na jioni hii nikamfuata kumwomba aje hapa. Nidanganye tena Salimu. Uliniacha siku ya harusi, kumbe ulioa mwanamke mwingine. Kwa nini umenifanyia haya? Alizungumza kwa uchungu Faima huku machozi yakimtoka. Salimu aliishiwa la kusema. Ndipo alipoona Faima anazidi kulalamika akamkumbatia. Aliamua kumkumbatia Faima mbele ya mkewe Anaya. Sitotenda kosa tena. Ni kweli huyu ni mke wangu, lakini mbele yenu wote natamka na kupenda wewe Faima. Nipo tayari kumpa talaka nikuoe wewe. Anaya alishtuka kwa kile alichokisikia. Mumewe alitamka yale na alishuhudia kwa macho na kusikia pia. Salimu, unaongea nini? Mimi ni mke wako na kama haitoshi hapa nilipo nimebeba ujauzito wako. Kwa nini unazungumza maneno haya? Kwa nini lakini? Huo ndio ukweli Anaya. Nimefikia hatua ya kuufuata moyo wangu unachokitaka. Nilitengana na wewe kwa miaka 4 pasi na kukuona wala kusikia sauti yako. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini Faima ndiye ambaye alinipa upendo. Alinipa furaha wakati wote huo. Nilitaka kutimiza ahadi kwako niliyokuahidi, lakini kiukweli upendo ulihama kabisa kwako. Nisamehe Anaya. Binti aliishiwa nguvu, Anaya alidondoka. Bahati alidondokea kitandani akapoteza fahamu. Salimu hakuwa na la kufanya, aliondoka kwani alishajua ameharibu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo aliondoka zake na hakutaka kujua hata imekuwaje kwa Anaya. Faima sasa ndipo alibaki akimtazama Anaya. Faima naye aliamua kuondoka, lakini alipofika mapokezi alimwambia ule mhudumu, "Samahani, nenda chumba namba 203 kuna dharura." Binti naye aliamua kuondoka zake akiamini Anaya atapata huduma ya kwanza ipasavyo. Msikilizaji, mambo yanazidi kupamba moto. Salimu amekuwa mbogo kwa mkewe Anaya. Salimu ameamua kumtamkia Faima anampenda mbele ya mke wake, na Faima naye anampenda Salimu tena sana tu. Anaya hakuwa na budi zaidi ya kupoteza tu fahamu, kwa sababu hata mimi nahisi ningezimia kwa kweli. Hichi kitu kinauma. Kilinganisha na hali aliyokuwa nao Anaya, inaumiza sana. Salimu ameamua kumwaga mboga. Je, bibie Anaya kama hajapoteza maisha akiwa mzima, atamwaga ugali ama ataamua kukubaliana tu na hali halisi? Na vipi kuhusu Faima, urafiki mzuri aliokuwa nao yeye na Anaya, atakubali kumsaliti rafiki yake Anaya? Wakati huo nyumbani baba yake na Faima amempenda kijana Mikael na anataka mwanae aolewe na Mikael, lakini Faima mapenzi yamezidi maradufu kwa Salimu. Ni mkasa wa kusisimua msikilizaji, ni mkasa ambao ndani yake kuna vitu vingi sana vya kuburudisha. Ni kipi ambacho kitajiri kwa bibi Anaya baada ya kuzinduka au amekufa? Na vipi endapo Bi Radhia akijua kuhusu haya? Atasimama upande wa Salimu ama atakuwa upande wa Anaya? Kujua ni kipi ambacho kitajiri msikilizaji, tukutane sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Anaya. Sina la ziada msikilizaji, lakini nikusisitize ambaye hauja subscribe, Usiache kufanya hivyo msikilizaji, subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dada B Simulizi na kuendelea kupata burudani nyingi ambazo tunarusha kila siku. Mambo ni moto msikilizaji, mambo yanazidi kutaradadi. Lakini pia vile vile kama upo Dar es Salaam na hata nje ya mkoa na unataka njegere safi na maharage mabichi ya kupikia familia au hata biashara kupikia kwenye maharusi, shule mbalimbali, mimi na mtu wangu msikilizaji anauza njegere safi na maharage safi mabichi kabisa. Anauza kwa bei ya jumla na rejareja na anafanya delivery pia. Nambari yake ipo chini hapo kwenye screen na kwenye description pia. Ukimcheki mwambie nimetoka kwa channel ya Dada B Simulizi, unaweza kupata punguzo kidogo. Tuendelee kujipikia vizuri msikilizaji na tule vizuri ili kuendelea kuburudika ndani ya simulizi ambazo zinapatikana hapa Dada B Simulizi Channel. Sina la ziada msikilizaji, tukutane wakati ujao ndani ya ANAYA kujua ni kipi ambacho kimejiri kwa ndugu yetu ANAYA. Kama unahitaji mwendelezo wa simulizi hii msikilizaji, dondosha comment hapo chini ili niweze kujua kwamba umeguswa na unataka kujua ni kipi ambacho kimemkuta na kimemsibu ndugu yetu ANAYA. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.